Asifiwe. Kanisa Takatifu ikiongozwa na madhabahu ya Salvation Army. Mimi natoka Mumias West Constituency. Nimekuja hapa kusaidia minority leader wangu. Last assembly tulifanya kazi na yeye, na aliponiambia kuna harambee akasema usikae Mumias, kuja mnisaidie. Ningependa kuambia watu wa Malava, mnaenda kupata kiongozi mzuri. Ukipata watu tunatoka Mumias kuja kusupport David Ndakwa, mnaenda kupata kiongozi mzuri sana. Kule assembly alishikanisha watu. Na Kevin atawapatia hiyo testimony. Wakati tulikuwa na vita kule assembly, kama mlijua, mimi nilikuwa nimtoe asikue minority leader. But huyu jamaa ni muungwana sana. Alitembea na sisi na akili na akatuambia mwache tu Malava iendelee kukua na hii kiti. Kwa hivyo sisi kama Mumias tulifanya makosa kusaidia Ndakwa? Ninawaomba watu wa Malava, msilalie masikio. Ukienda nje ya serikali utaumia. Nje ya serikali, jinsi Kevin amewaambia, kuko na njaa na kuna matusi. Kevin huyu alikuja assembly kama amekonda. Ndakwa alikuja assembly kama amekonda. Lakini wamekaa kwa serikali ndio hawa wananona. Malava mtakuwa wapumbavu kuenda nje ya serikali. Malava mko na akili ama hamna? Si mtakaa kwa serikali? Nikimalizia ni kwa huyu Mheshimiwa Faruk. Yeye ni shemeji yenu. Amewalisha, anawanenepesha. Ninaomba Faruk pia utafute msichana Mumias ili pia Mumias tukue na mkhwasi mwenye aweze kutulea. Kwa sababu Kabras, ukiangalia kwa TV, Faruk Kabras, Faruk Kabras. Faruk tafadhali, pia Mumias, Matungu, Khwisero, kuna wasichana wazuri huko. Jaribu tembea tembea huko. Usikae tu hapa, sababu Abaluya banje. Noli ndo mukhwasi nga uno, onyala khukona inzala kweli? Enywe mulitsanga buli nyanga, buli nyanga mulia, buli nyanga mulia obulayi, lakini isaino shichira khuli nende ikura ya Ndakwa. Faruk, usitoke hapa tafadhali. Lala hapa, watakutafutia shikoro, watakuongezea mtu, ili ukikuja baridi isikusumbue. Hapa utakuwa tu sawa, ili kura ya Ndakwa tuweze kuipata. Nikimalizia, nikirudi hapa wakati unakuja, na niombe kura ya women rep, mtakataa kweli? Si mtanipea tu mimi msichana wa Mumias? Na Bakolwe Njiri nyasi ninatosha. Asante sana Faruk. Nimekuja na
Asante.
Nimekuja na shilingi 2,000 kuweza kusindikisha kazi ya Mungu.
Asante sana.